Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio niweze kukusimulia yale ambayo yameweza kujiri mnamo tarehe 17 mwezi ni wa Machi mwaka 2024. Serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa naye Rais William Samoei Arap Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wameweza kujionea aibu baada ya kuweza kupigiwa kelele, yaani kukua heckled upande wa Kericho County pamoja na Bomet County, ngome yake Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Na tangia taifa la Kenya lilipoweza kujinyakulia uhuru, hatujawahi ona rais ambaye yuko mamlakani mikutano yake inakuwa heckled. Kuna maana hapa ndani. Utawala wa Rais William Samoei Arap Ruto akiwa anawakilishwa naye Rigathi Gachagua wameweza kushangazwa mbona ngome ya Rift Valley, mahala ambapo William Samoei Arap Ruto anatoka, imeweza kumgeuka William Ruto na wanapigia mikutano yake kelele instead ya kuweza kuongoza kama good example. Yani wanafaa kumwelcome Ruto vizuri kwa sababu ni mtoto wao, hata kama ameweza kuwafanyia mabaya wasije wakayakumbuka, hata kana kwamba maybe kuna mambo ambayo hajaweza kuwatimizia kama miradi. Yani wamu welcome in a heroic reception, kipindi ambapo watamu welcome in an heroic reception, wataset a good example kuelekea kwa kaunti zingine, maeneo mengine ambayo si ngome yake William Samoei Arap Ruto, waweze kumrespect. Gachagua mnamo siku ya Jumapili, kipindi ambapo alikuwa upande wa Nandi Kapsabet Boys, aliweza kusema kwamba William Ruto hatapata heshima endapo watu wa Rift Valley hawataweza kumpea heshima. And that's true. You can't expect William Ruto akuwe respected upande wa Nyanza ili hali upande wa Rift Valley hajaweza kupewa heshima. And that's why unaona kwamba Raila Odinga anakuwa respected upande wa Nyanza. Hatujawahi ona Raila Odinga akikuwa heckled kwenye mikutano yake akiwa upande wa Nyanza. Na kutokana na kwamba William Ruto aliweza kupigiwa kelele ama mikutano yake iliweza kupigiwa kelele, Gachagua kupitia kwa commands ama kupitia kwa maamuzi ya William Ruto wameweza kuamua kusummon wabunge, MCA, governor, seneta kutoka kwa zile kaunti ambazo William Ruto mikutano yake ilikuwa heckled kwenye ngome yake ya Rift Valley, kumaanisha upande wa Kericho pamoja na Bomet, waende kuelezea Gachagua mbona waliweza kuruhusu mikutano ya William Ruto kupigiwa kelele kwenye kaunti zao. Sasa kitu ambacho nataka kujiuliza, serikali ilikuwa inataka hawa viongozi waweze kufanya nini kwenye ground mikutano ya William Ruto isije ikapigiwa kelele? Walikuwa wanataka wabunge hawa pamoja na MCA waweze kuwahonga wananchi wasije wakazungumza yale ambayo wanahisi, na kwamba uweze kupata kanda hii ya Rigathi Gachagua.
Kama rais amekuja kwa county nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzindua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo, mnatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake, kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapana piga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Watu ya Bonde la Ufa, what has happened to you people? Mumesahau pahali tulitoka? I'm going to call our leaders from this area, from our counties here in North and South Rift, niketi chini na hawa so that they can explain to me what is the problem and why they want to embarrass our president at home. What we saw yesterday, the day before yesterday, should never again be seen in this area For the 10 years President William Ruto will be president.
Nina imani kwamba umeweza kuelewa kile ambacho Gachagua ameweza kusema. Amesema kwamba ataenda kuwasummon hawa wabunge wote, MCA, seneta, wabunge, magavana, waweze kuelezea mbona waliweza kuruhusu heckling ikaweza kutendeka katika kaunti zao. Lakini kuna kitu ambacho serikali hii haijaweza kusoma, vitu ambavyo vinafanya Wakenya kuweza kuheckle mikutano ya Bwana Ruto. Sio eti kwamba ni wabunge, magavana, maseneta ndio wangezuia. Hapana, kuna kitu ambacho Wakenya wanataka kuonyesha, na nataka niweze kukueleza kile ambacho Wakenya wanaonyesha kuelekea kwa utawala huu wa serikali ya Bwana Ruto, ambao ama kitu hichi ambacho kiliweza kuchochea mpaka kuweza kupigia mikutano ya Bwana Ruto kelele. Lakini kabla ya hapo, wacha nikukaribishe kwenye kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media, uweze kupiga subscription alafu uweze kushare mpenzi mtazamaji. Vile vile wacha nikusihi hivi mtazamaji wangu, tunaendelea kumchangia Mama Monica ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea kanyumba. Mama Monica ni single mother na ni mgonjwa, tafadhali msikilize. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza. Tafadhali na kuomba 50 yako, 100 yako, 200 yako, 300 yako tuweze kumruhusuru kutoka kwa hii cube ambayo umeweza kuona hapa, mahala ambapo analala na watoto wake wanne. Yeye ndio baba, yeye ndio mama wa hii nyumba, yeye ndio kutafuta dawa. Yani yuko na ugonjwa ambao siku tutaanza nyumba akituruhusu tuweze kuutaja, tutautaja. Kwa hivyo Wakenya kama vile Faith Brownie, Luke Mwarigi, Joseph, Angela Kiilu, Francis Gitau pamoja naye Barnabas Osoro wameweza kutusukumia mchango wao. As we speak right now tuko na 67,000. Tafadhali kile ambacho nawaomba muweze kunitumia mia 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 at least by the end of today on Sunday 17th March tunalala tukiwa na 70,000. Please, please nawaomba hizi 3,000 tuweze kujaza sifike 70,000, alafu kesho tuweze kuendelea, karibu tuweze kuendelea mbele. Serikali haijaweza kugundua sababu ambayo inawafanya wananchi kuweza kuheckle mikutano ya William Samoei Arap Ruto, na nashangaa mbona wanaharibu pesa na mafuta kuweza kusummon Hawa wabunge maseneta kuelekea upande wa Karen kuelezea mbona waliweza kuruhusu heckling ikaweza kutendeka katika mikutano yao. Na hizi ndizo sababu ambazo zinafanya wabunge, yani wananchi, kuweza kupigia serikali ya Bwana Ruto kelele. It's because of Kenya Kwanza policies. Sheria ambazo serikali ya Bwana Ruto inapitiza sio sheria nzuri, ni sheria ambazo zinawakandamiza Wakenya. Sheria kama vile kuweza kuongeza VAT kwa mafuta, sheria kama vile kuweza kuongeza tax on businesses, sheria kama vile kuweza kuletea Wakenya tax ya housing project. Haya mambo yote yameweza kufanya wananchi kudevelop a certain hate kuelekea kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Sasa hivi I was talking to a certain friend of mine mwenye anafanya biashara za kuweza kuhire maybe bags kuweza kuwauzia wananchi. Siku hizi ameweza kureduce ile stock yake ambayo alikuwa analeta kutokana na kwamba William Ruto aliweza kuleta tax kwa biashara. Hiyo ndio reason number one. The Kenyans are against William Ruto Kenya Kwanza's policies. Reason number two as to why Kenyans are heckling William Ruto's rallies mpaka nyumbani kwake, it's because the ground has turned hostile against Ruto. Ground imeweza kubadilika kabisa na haitaki kumuheshimu William Ruto because mikutano ya William Samoei Arap Ruto siku za hivi karibuni imeweza kugeuka kutoka kuwa mikutano ya rais na imegeuka kuwa mikutano ya kisiasa. Yaani Mheshimiwa Ruto bado hajaweza kung'amua kwamba yeye ni president. And that's why unaona ana address watu. Unakuta kwamba mahala ambapo yupo ameweza kuwabeba wabunge zaidi ya 20. Na hawa wabunge zaidi ya 20 unawapata kwamba wanataka kuzungumza. Na very nice, unapata kwamba hawa wabunge 20, hawa seneta 20, hawa MCA 20, unapata kwamba they have their own competitors. Kuna wale ambao waliweza kushinda kura sasa hivi na kuna wale ambao maybe wako na nia ya kuja kugombea kiti cha useneta, ugavana, UMP, UMCA come 2027. So kipindi ambapo hawa wenye wameweza kuandamana na William Ruto, let's say an example, upande wa Kericho, unapata kwamba wanataka kuzungumza ama wanazungumza, wanawalima wale ambao watakuja kuwapea competition 2027, na wale ambao wanataka kuja kugombea kiti cha UMP ama kiti chochote wanajaribu kupigia hawa wenye wako kwa uongozi kelele na kuweza kuambia kwamba hamjaweza kufanya kitu fulani. So unapata kwamba hapa kuna mirengo miwili ambayo inabishana, kitu ambacho kinasababisha mikutano ile kuweza kupigiwa kelele, kumaanisha mikutano ya rais imeweza kugeuka na kuwa mikutano ya kisiasa badala ya kuwa mikutano ya kufungua miradi ya serikali. Hiyo ndio reason number 2. Reason number 3 ambayo imeweza kufanya mikutano ya Bwana Ruto kuweza kupigiwa kelele, na wala sio eti kwamba wabunge waende wazuie wananchi wasipigie mikutano ya Bwana Ruto kelele. There is a disconnect between President Ruto and the hustlers whom he claim is representing international government. Yani, how can we say disconnect kwa lugha ya Kiswahili? Yani kuna nini? Kuna utengano ambao umeweza kujitokeza kati ya rais na hustlers. Kipindi cha kampeni aliweza kuambia kwamba yeye ndio chief hustler. Sasa yeye ndiye atakuwa na wa represent katika serikali kuu. Ameingia pale, ameweza kuwasahau na ameweza kuwasahau hawa hustlers in terms of fake promises. Zile ahadi ambazo aliweza kuwapea kipindi cha kampeni hajaweza kuzitimiza zote as we speak.
There is a disconnect between Ruto and the hustlers because there is a high rate of unemployment. Vijana wengi hawajaweza kupata ajira. They end up heckling President Ruto. And finally, kitu ambacho kimeweza kufanya mikutano ya Bwana Ruto kuweza kupigiwa kelele, it's because Ruto has become too common. Ukipenda, Ruto has become too monotonous. And that's why unapata wananchi wanampigia kelele. Ruto for example, kipindi ambapo alikuwa upande wa Kericho, aliweza kuzungumza mambo na ajira za affordable housing, kazi za online digital, akapigiwa kelele. Akaelekea upande wa Bomet, akapigiwa kelele because aliweza kurudia the same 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 mistake ya kuweza kusema kwamba affordable houses, online jobs. Hakuweza kuona ground, yani jinsi hakuweza kusoma mood ya ground aweze kubadilisha ahadi zake. Ruto has become too common. Unampata ndiyo kwa gari upande wa Kericho, ndio ule upande wa Kiambu, ndio ule upande wa Bomet. Ruto has failed to use the 48 laws of power. Na the 48 laws of power number 16 from Robert Greene's book inasema hivi: at times use absence to increase your respect and honor, and this mostly applies to leaders. William Ruto akaenda Kiambu akapigiwa kelele because ya kuweza kuambia vijana mambo ya online jobs, mambo ya affordable housing. Akaenda Kericho akawaambia the same, akapigiwa kelele. Akaenda Bomet akawaambia the same, akapigiwa kelele. It's because he has come too monotonous. Iwapo ataweza kuapply what we call the 48 laws of power number 16, use absence, ataweza kugain respect and honor, na wala sio kuweza kusummon wabunge kwenda kuwaambia sasa sijui mungekataza ground isije kapea Bwana William Ruto embarrassment. What is your take? Tupatane kwa kanda ijayo.